Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu hii Nyerere TV. Kumbuka tu kusubscribe na kulike, lakini vile vile share video hii kabla ya kuondoka katika channel hii. Mimi naitwa Alex Nyerere. Wakati taifa likiwa katika majonzi makubwa baada ya msiba mzito kabisa, huu msiba wa kitaifa wa ndugu yetu, rafiki yetu, jamaa yetu, baba yetu, ndugu Ruge Mutahaba. Lakini katika upande wa siasa basi kuna mambo mengine yamejitokeza leo ya kwanza kabisa ya mwezi huu wa tatu, kuna mambo mengi, mengi yamejitokeza hasa katika upande wa siasa. Jambo kubwa ni lile ambalo linaonyesha Lowassa kuhama katika chama chake cha Chadema na kuhamia katika chama cha CCM ambacho kilikuwa ni chama chake cha awali. Watu wengi wametoa maoni yao kuhusiana na kile kitendo cha Lowassa kuhama katika chama chake cha Chadema na kuhamia CCM. Moja kati ya watu ambao wamekuwa wa kwanza kabisa kutoa maoni yao basi ni Mange Kimambi. Mwanadada Mange Kimambi, kumbuke tu ni mwanasiasa ambaye anaishi Marekani, lakini akiwa akimuunga mkono sana ama akiwaunga mkono sana Chadema. Na ikumbuke tu Mange Kimambi alikuwa katika mstari wa mbele kumuunga mkono Edward Ngoyai Lowassa. Mange Kimambi ameandika katika ukurasa wake maneno yafuatayo. Kuna ambao wananitaga kichaa, wengine sijui napenda kujitia najua kila kitu, ila mwisho wa siku kila ninalosema huwa linatimia. Wengine mlisema oh, Mange muache baba yetu, huyo ndo rais ajaye. Hivi ni mara ngapi nilishawasihi Chadema wamuondoe Lowassa? Ni mara ngapi niliwaambia Lowassa lazima atawaibisha kwa kurudi CCM? Tena niliwaambia nilikuwa na muadresi Mbowe mwenyewe direct na muuliza kinachomshinda kumuondoa Lowassa ni kitu gani, na wakati amuonyeshi openly where is loyalty. Mpaka ikafika sehemu nikawa nakaribia hata kumtukana Mbowe, sababu nashangaa why bado Chadema inaendelea kudili na Lowassa. Toka siku ya kwanza Lowassa kaenda Ikulu, niliandika gazeti humu la kuwasihi Chadema wamteme Lowassa, la sivyo yeye ndiye atakayewatema. Tena niliwaambia huyu atarudi CCM karibu na uchaguzi ili awachanganye. Nimeshangaa karudi 2019, nilidhani atarudi 2020 ili awavuruge kila kitu. Lowassa mngemuondoa nyie, angalau mngeonekana mna msimamo na wananchi wangekuwa na more faith in you, ila mlifanya Lowassa aonekane adhifu, ana own Chadema. Yaani Lowassa alikuwa anaweza kufanya chochote anachotaka na Chadema hawawezi kumgusa, mpaka leo kaamua kufanya official. The biggest advantage alionayo Magufuli ni kwamba upinzani wa Tanzania uko very weak. Hivi ni kweli upinzani kama ule wa South Africa ungeendelea kudili na mtu wao ambaye angejionyesha kumsifu na Zuma hadharani? Ila Chadema leo unaona Lowassa yuko Ikulu anamsifia Magu, wiki ijayo anaingia mahakamani na Mbowe kusikiliza kesi ya watu wa Chadema as if it's normal. Yani Chadema hawana msimamo at all. Yani hakuna mtu wa Chadema niliyekuwa najua 100% atarudi CCM kama Lowassa. By the way, Magu 2020 hatoki, 2025 hatoki, hata 2030 hatatoka. Labda muwe ndio atatoka Ikulu. Mark my words. Mnalo wa Tanzania na kina Lowassa wanajisalimisha cause they know Magu ain't going anywhere. Na kurudi leo siku Ruge karudishwa Tanzania ili wananchi na media wasipeleke attention kwa hili, sababu kuna issue kubwa zaidi ya msiba wa Ruge. Na magazeti kesho yatapata shida kwenye faint bodi wamuweke Ruge ama Lowassa. Hayo sio maneno yangu, hayo ni maneno ya mwanadada Mange Kimambi. Ameandika katika ukurasa wake wa Instagram, sehemu ambapo amekuwa akiutumia sana kwa ajili ya kuonyesha mambo mbalimbali, kwa ajili ya kuikosoa serikali, lakini kwa ajili ya kuonyesha kuwa yuko pamoja na Watanzania. Wewe pia unaweza comment kwa kuacha maoni yako chini ya video hii, andika chochote unachokihisi wewe ni sahihi au vipi. Lakini kitu kimoja usije ukasahau, hakikisha umesubscribe channel hii, hakikisha umelike, lakini hakikisha umecomment video hii kabla ya kuondoka. Mimi naitwa Alex Nyerere, endelea kuangalia Nyerere TV, endelea kusubscribe. Asante. Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu hii Nyerere TV. Kumbuka tu kusubscribe na kulike, lakini vile vile.